Nabi aitisha kikao. Yanga jana ilirudi mazoezini ikitokea kupoteza dhidi ya mtani wake Simba, lakini kocha vinara hao wa Ligi Kuu Bara Nasreddine Nabi alijifungia na wachezaji hao na kusemana. Katika kikao hicho kilichofanyika kambini, Nabi aliwasema wachezaji kwa kuwaambia kila mmoja udhaifu wake na makosa yake kwa ukali, lakini akawapa na nafasi ya kujieleza. Kabla ya kikao hicho, masaa kadhaa wa Yanga akiwemo Bakari Mwamnyeto, Kennedy Musonda na Fiston Mayele waliomba radhi kwa mashabiki na viongozi kwa njia mbalimbali. Nabi amesema kwamba kupoteza dhidi ya Simba mabao 2-0 weekend iliyopita ni yeye na benchi lake la ufundi pekee wanaojua nani aliyekuwa bora uwanjani na nani hakuwa bora na tatizo lilikuwa wapi. Na nukuu maneno yake: "Mimi na wasaidizi wangu na wao wachezaji tunafahamu nani alifanya makosa. Kuna mambo tulielekezana kabla ya mchezo, lakini bado makosa yakatokea na sasa ameigharimu klabu, lakini huu ni mchezo wa soka, kuna wakati makosa yanaharibu hesabu," alisema huku akisisitiza wataivaa Rivers United ugenini wakiwa na mzuka tofauti kabisa. Nabi ameridhishwa na hatua ya baadhi ya wachezaji wake ambao wamejitokeza hadharani na kuwaomba radhi mashabiki wao, akisema hatua hiyo itarudisha haraka katika njia ya ushindi kwenye mechi zao zijazo. Na nukuu maneno yake: "Kitu kinachoniumiza ni kila nikikumbuka ule umati wa mashabiki wetu waliokuja kwa wingi wakiamini hatutaangusha, lakini ikatokea kinyume. Hii inanipa deni kubwa na nimefurahi kuona hata wachezaji nao wameona wapi wamekosea na kuamua kuomba radhi mashabiki wetu," alisema Nabi ambaye mastaa wake wamepoteza shilingi milioni 400 kwa kupoteza mchezo huo. Na nukuu maneno yake: "Bado tuna nafasi ya kubadilisha mambo, bado kuna mechi zaidi zinakuja ambazo tunatakiwa kuonyesha makosa ya namna hii hayajirudii tena. Kuna mechi huko mbele tutazitumia kuomba radhi mashabiki wetu kwa vitendo," aliongeza Nabi ambaye chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kikosi chake kinaondoka Dar es Salaam Alhamisi kwenda Nigeria kuwakabili Rivers United kwenye mchezo wa shirikisho. Wakati huo huo, nahodha msaidizi wa Yanga Dickson Job amesema umejiweka kwenye wakati mgumu kwa kuwa ubingwa upo wazi. Yanga inaongoza ligi kwa pointi 68 ikiwaacha Simba kwa pointi 5 ambao wapo nafasi ya pili wakiwa na pointi 63 na zote zimebaki mechi 4. Na nukuu maneno yake: "Poleni mashabiki, tunaumia wote, tumekosa, hatuwezi kurudia makosa kwenye michezo iliyobaki. Tutapigana hadi tone la mwisho kuhakikisha tunatetea taji na kufanya vizuri kimataifa. Matokeo tuyasahau, japo tunafahamu kuna utani tunaubeba kama changamoto, tunasonga mbele. Ulikuwa mchezo mgumu na bora, makosa tumeyafanya, waliyatumia vizuri na kufanikiwa kupata matokeo. Tunafahamu tumekosea, tunajipanga upya na kurudi kwa nguvu. Lengo letu bado ni kutetea taji, pamoja na kwamba kwa sasa tumeongeza ugumu kwa kuwa wigo wa pointi umepungua," amesema Dickson Job. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.